شهر رمضان مبارك.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ya Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ya Ramadan Mubarak.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabil karim wa huwa Qur'anul Majid. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ghafir aya 60 anasema kwamba na amesema Mola wenu kwamba muombeni, uduuni, niombeni mimi, astajib lakum, nitakuwa ni wenye kuwajibu baada nyinyi kuniomba. Yaani katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuamaanisha kwamba sisi waja wake ambao kwamba ni wanyonge, ambao kwamba ni wadhaifu, kila wakati tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usione kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajibu dua yako. Usione kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakusikii. Usione Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuoni wala dua yako kwamba haijajibiwa. Ndio maana useme kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajajibu dua yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua yako wakati ambapo kwamba wewe hujui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua yako. Kwa hivyo ni kwamba Mwenyezi Mungu ametokea shati tumuombe yeye na yeye atakuwa ni mwenye kutujibu sisi. Leo inshallah tutaweza kutabaruk na dua na kipande kidogo ambacho kwamba kinapatikana katika dua ul-iftitah ambayo tulisoma baada ya kufungua, yani baada ya maghrib. Na dua iftitah kwa kusema kweli ndani yake kuna darasa nyingi sana ambayo kwamba tunapata faida yake. Lakini leo inshallah tutaweza kuchukua nukta ndogo sana ambayo kwamba wewe kama Muislam katika mwezi wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia nafasi kubwa tena sana ya kuweza kufunga. Wangapi mandugu zako ambao kwamba wamefika katika mwezi wa Ramadhan na hawajaweza kufunga? Wangapi mandugu zako ambao kwamba wamefika katika mwezi wa Ramadhan wala hawakuwa hai, yani wamefariki? Wangapi katika mandugu zako ambao kwamba mwezi wa Ramadhan umefika lakini wako na matatizo ya kiafya? Lakini wewe kama wewe Muislamu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amekupatia afya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia uwezo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia kudra ya kuweza kufunga, umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu neema ngapi ambayo kwamba anakufanyia wewe Muislamu. Ni vitu vingapi Mwenyezi Mungu anakufanyia tangu uzaliwe mpaka ufike katika umri wa miaka 10, ufike katika umri wa miaka 20, ufike katika umri wa miaka 30, ufike katika umri wa miaka 40. Mangapi ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia kisiri ambayo kwamba wewe mwenyewe hujui lakini unaona inaenda inavyotakana. Mangapi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutoa katika hatari na kuweza kukuweka katika amani pasina wewe kujua au kwa wewe kujua. Ni mambo mengi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia sisi. Kadiri sisi hatujui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia sisi, na baada ya kutufanyia sisi tunajipata kwamba Mwenyezi Mungu ametufanyia na sisi hatujui. Mengi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia. Mengi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutendea. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi na wewe kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jukumu langu mimi na wewe kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo kwamba umenifanyia mimi nakushukuru. Chochote Mwenyezi Mungu anakufanyia chache ndogo ambayo kwamba wewe unaona ni ndogo au ni kubwa, shukuru Mola wako. Katika dua hii tunapata kwamba anasema alhamdulillah, inasema kwamba alhamdulillahi alladhi, shukrani ni ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yujibuni, ananijibu mimi, hina unadi, ananijibu mimi wakati ambao kwamba ninapomwita. Ndugu yangu, ushawahi omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ushawahi keti peke yako na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki akimwomba?
Si wakati pengine uko na watu, wakati ambao kwamba pengine uko katika jamii, wakati ambao kwamba la, wewe mwenyewe keti na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muombe na kushukuru, ewe Mola wangu ambaye kwamba yujibuni, ambaye kwamba anayenijibu mimi hina unadi, wakati ambao kwamba ninapomwomba. Wayasturu alayya kulla auratin, na anastiri. Wayasturu alayya kulla auratin, na shukurani ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yasturu alayya, ananistiri mimi kutokana na aibu, kutokana na uchi fulani. Mangapi ambayo kwamba wewe Muislam unayafanya ya aibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakustiri. Mangapi ambayo kwamba wewe Muislamu kama Muislamu unayafanya na unayatenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakustiri mbele ya watu. Mangapi ambayo kwamba unayafanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari bado kukustiri. Kwa hivyo anasema wayasturu alayya, na ananistiri mimi kulla auratin, kila uchi na aibu, wa ana asihi, na mimi bado ninamwasi, na mimi bado namwasi. Kisha anasema wayuadhimu ni'mata alayya, na anaadhimisha, anatukuza neema, ananyunyiza neema kwangu mimi, fala ujazi, wala simlipi. Mangapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia wewe na umlipi, anakufanyia wewe na umshukuru. Tujifundisheni sana kushukuru. Tujifundisheni sana kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akikufanyia kitu jaribu kumshukuru, kuonesha shukrani. Makosa yetu ni kwamba wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia neema, badala tushukuru tunakufuru. Ni mangapi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufichia sisi wakati ambao kwamba sisi bado tunamwasi. Kwa hivyo wakati tunapoishi katika mwezi wa Ramadhan, wakati tunapoishi katika nje ya mwezi wa Ramadhan, tujue kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujue kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwamba nikimwasi mimi ananistiri, yule ambaye kwamba nitakapomuhitaji yuko na mimi, yule ambaye kwamba ananipatia neema mimi kila wakati, lakini wakati ambao kwamba mimi wala hata siwi ni mwenye kumlipa na siwi ni mwenye kumshukuru. Kwa hivyo hii makta ndogo inatufundisha tuwe wenye kushukuru, inatufundisha tuwe ni wenye kutomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatufundisha pia tuwe ni wenye kujua kwamba pindi tunapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujibu. Ndio maana akasema katika Surat Ghafir, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitakuwa ni wenye kuwajibu. Kufikia hapo tuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una hasana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, walhamdulillahi rabbil.